Mzee wa mababu, mzee wa mababu, nasikia nina hasira sana kwa vitu ambavyo zimekuwa zikiendelea huku. Nataka uje unijibu kila kitu. Mzee wa mababu, mzee wa mababu, nina hasira sana kwa kuwa vitu mingi zimetokea na hakuna kitu na ambacho ulifanya. Kwanza, clone yake mzee Kinyambizi, ninajua ameng'olewa nyoyo zote, tumebaki tu na mwili na hajakamilisha kazi na ambacho alikuja kukifanya. Kwa hiyo ulikuwa wapi wakati na ambapo walikuwa wanaiangamiza clone Kinyambizi?
Unaelewa? Unaelewa? Mimi nilipanga mikakati lakini ikashindikana kwa kuwa Omari na Chris pamoja na Claude waliungana. Unakumbuka ya kwamba mwili wake mzee Kinyambizi ulikuwa tayari hauna mioyo tatu. Sasa ilikuwa ni rahisi kwao kuiangamiza.
La, mzee wa mababu, haikuwa rahisi kwao kuiangamiza. Hiyo mwili ilikuwa na nyoyo 7 na alikuwa amekosa tu nyoyo 3.
Kumbuka nne.
Kwa hiyo alikuwa amebaki na 4 ambazo ungetokea ungemsaidia.
No. Sasa unajua mwili huu ulikuwa dhaifu. Ushaelewa? Unajua kwamba mwili huu hujapata damu. Mwili huu hujapata damu. Ushaelewa? Mganga choko chakomba eze mwana na wa. Eze mwana no.
Mzee wa mababu, najua ya kwamba hujapata damu ya kukurejeshea nguvu zako zote, na nilijua hilo, ndio maana niliwatuma binti zangu wawili waje hapa wawatafute wakina Omari pamoja na Chisaka na Ibrah na Chris. Ila nao pia walilemewa kwa hilo kazi, na ni wewe na ndiye na ambaye ulikuwa unafaa kuwaongoza.
Mimi niliwaongoza. Walimpata Omari wakamchukua, ila baada ya hao kumchukua Omari, Omari aliokolewa na mtume. Ushaelewa?
Sijaelewa.
Hauwezi ukaelewa kwa kuwa hiyo ilikuwa ni vita vya sakafuni, mwisho ni ukingoni.
Ila mzee wa mababu, una nguvu, una nguvu kumshinda huyo Omari pamoja na Chris na wakina Ibrah.
Omari sasa hivi ameharibika. Omari anawaangamiza watu wote na ambao wako upande wetu. Upande wetu unazidi kudidimia kwa kuwa Omari ameshikana na Chisaka.
Mzee wa mababu, nimeondoka kwa siku kadhaa, siku kadhaa tu. Nimekuacha ili uendeleze kazi, ila hakuna kitu na ambacho umekifanya. Hakuna jambo lolote ambalo umefanya wewe.
Hapo
Umeacha kila kitu ikaharibika, kila kitu.
Usiseme hivyo.
Mzee wa mababu, unajua ya kwamba Agent X hakuwa amemaliza kazi yangu. Kuna kazi muhimu na ambaye alikuwa ananifanyia. Ila naye saizi wamemwangamiza. Wamemwangamiza kabisa, hata sijui mwili yake iko wapi. Tunastahili kumpata haraka iwezekanavyo.
Mwili wake tayari umeoza. Huo mwili tayari umeoza.
Mzee wa mababu, kwa mizimu hakuna kitu na ambacho kimeoza. Tunaweza tukakirejesha hiyo mwili. Kwa kuwa kuna vitu mingi sana ambavyo ameaga dunia kama hajaniambia. Nahitaji kupatana naye ili anielezee kazi yangu na pahali na ambapo aliacha watoto na ambao alikuwa nao. Hapo ndipo na ambapo utapata damu, mzee wa mababu. Naam.
Basi nimekuelewa. Nami nitautafuta mwili huo pamoja na mwili wa kivuli cha mzee Kinyambizi.
Mwili wa kivuli chake mzee Kinyambizi ninayo. Kitu na ambacho kimebaki ni kufufua hizo nyoyo ili tumwamshe aendelee na kazi. Mwili na ambacho nahitaji ni wake Agent X. Nahitaji ujue kiko wapi. Mzee wa mababu, wakati na ambapo utanyonya damu ya watoto kama watatu hivi au wanne, sauti yako nayo itarejea vizuri na nguvu zako pia. Nguvu na ambazo uko nazo hutaki kutumia, utaongeza zingine pia. Kwa hiyo tunamhitaji huyo Agent X.
Nimekusikiliza kwa makini, lakini kuna jinsi na ambavyo mambo yalikuwa yamepangwa na yakaenda mrama. Mwili wake Omari unastahili kupatikana ili tuwe watu wawili, ili tukaweza kuwachanganya maadui, ili nikaweza kwenda kule na kujifanya viti mimi ni Omari.
Mzee wa mababu, kumbuka wakati na ambapo tulikurejeshea mwili, tulifanya upasuaji. Ndio.
Ndio.
Ulikuwa unafaa kuanza kufanya kazi ukijifanya Omari ili watu wamchukie. Ila hakuna kitu na ambacho umekifanya.
Wewe nawe ulienda zako baharini, na unajua ukienda baharini mimi siwezi nikafanya kazi.
Nilienda kujiongeza nguvu, mzee wa mababu. Hiyo ikuzuii kufanya kazi. Unastahili uende utafute mavazi.
Basi mavazi hayo unafaa kuniletea mimi.
Mimi nikuletee wewe, mimi Malkia.
Mimi siwezi nikaondoka humu.
Basi nitamtuma mfanyikazi wangu. Utaletewa mavazi na uvae, umfanane Omari na upate damu ili urejeshe sauti. Kisha uende ufanye maovu, maovu makubwa ambayo binadamu akipatana na Omari wanamwangamiza. Unanielewa?
Kisha tunafufua mwili wake na kuutumia. Aha.
Naam.
Haya ni wala nzuri. Unajua mwili huu ni dhaifu, unajitia unyonge yani. Mwili huu unajitia unyonge.
Mwili huo sio dhaifu. Wewe ndiye na ambao unatia mwili hiyo unyonge. Una nguvu, mzee wa mababu. Ni sauti tu ndiko na ambacho hauna.
Asante.
Mzee wa mababu, siko hapa kwa utani.
Asante. Hey! Hey!
Wewe simama hapo.
Hey! Hey! Ingia kinyuma nyuma.
Nyuma nyuma.
Ingia na hapo kinyuma nyuma.
Sawa, mimi ndio huyo. Huko kwenyu mna mitaro.
Asante. Keti hapo.
Kijana,
Sawa Malkia.
tuelezee umefuata nini humu?
Kwanza ningependa kuwashukuru kwa kunikaribisha huku.
Ondoa kofia. Ondoa kofia.
Sawa.
Ondoa kofia.
Sawa.
Asante.
Kwani siku hizi sauti mlipeleka wapi?
Mbavu zako, mbwa wewe. Unauliza nani sauti? Sauti unauliza nani?
Sauti nashindwa
Umekuja huku kufuata nini?
siku hizi, nashindwa sauti.
Wewe umefuata nini huku?
Siku hizi nashindwa kisauti, umefinya kama kifaranga.
Kijana, umekuja kujua pahali na ambapo sauti imeenda ili ama umekuja kutafuta usaidizi?
Malkia, nimekuja kutafuta usaidizi, lakini ni kwa ajili ya hali tu.
Asante.
Unatujulia hali kwa nini?
Unajua hii nchi za siku hizi magonjwa ni mengi, nashindwa sauti mlipeleka wapi?
Wewe ni binadamu wa kawaida,
Ah,
hauhitaji kuja kutujulia hali sisi, na hayo magonjwa hayawezi kutupata sisi.
okay. Oh, nyinyi mna nguvu za giza, ndio maana nimekuja kuwatembelea siku ya leo.
Nena
Nina shida kidogo sana, najua kwenyu mtaitatua. Sijui kama mnakumbuka huyu mzee anaitwa Chief. Huyu mzee alikuwa na nguvu zingine za giza,
Angalia mdomo wako wewe.
hata
Nguvu za giza ni nguvu gani? Unaita nguvu za mizimu, nguvu za giza wewe?
so, ni nguvu za mizimu.
Ndio.
Sawa. Sasa
Si nguvu za giza, nguvu za giza ni wewe.
pole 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 poleni.
kijana, na kuonya, ukiendelea kuzungumza hivyo, mzee wa mababu, hili ndilo damu na ambayo utatumia.
Naam, asante.
Ah, hapana, sitaendelea kuongea hivyo.
Kwa hiyo zungumza, unataka aje?
Ningetaka usaidizi wenu, haswa usaidizi ambao mlikuwa mmeupewa mzee Chief. Huu chief ametamba mtaani sana, ha? Huku akikimbizwa na polisi hashikwi, yeye anatokotea tu, anapotelea tu, akipigwa na risasi, risasi haimpati.
Kijana, kijana,
Sema Malkia,
nani aliyekuambia bwana chifu ni binadamu?
kwani sio binadamu?
Bwana chifu ni mfu.
Ni mfu? Kwani alizikwa siku gani hii? Yenye sielewi. Kwani mimi namuona tu toko amepotea.
Wacha nikuelezee.
Nielezee.
Bwana chifu kabla afe alikuja hapa akakarangwa kwenye chungu
Kabla hafe. Haya, alikarangwa.
na aliutoa kafara ili apate nguvu.
Haya.
Sasa kama wewe unataka nguvu, lazima utoe kafara.
Yeah. Mimi niko tayari kabisa.
Unataka kutokomea,
Nataka nikuwe natokomea.
unataka kuwepo ni kama uko na uyuko,
Hii haswa sana.
unataka uwe ni kama ndalama na kama vindio.
Nataka niwe na alama kama mvi ndio. Ndio maana niko hapa. Kwanza
Kijana, utaacha kuniiga mimi. Ongea vizuri, utaniiga mimi nakutia bale wewe.
sawa, nimesikia.
Ngaranga choko choko mbeze mwana na wa ise.
Singependa nikuige wewe.
Wewe unaniiga, unakuja hapa kumfanyia utani.
Ni venye sauti yako ina mvumo vile. Ni venye sauti yako ina mvumo fulani. Lakini ningependa mnisaidie. Nina kazi fulani na ningoja na sina masaa. Masaa ni machache. Sasa ningependa mnifanye kama jinsi mlivyofanya chief, ili nikuwe naweza kupotelelea nikaango vizuri.
Basi amka.
Asante.
Ruka kama chura, ruka kama chura hapa, ruka kama chura, ruka kama chura, kama chura, enda chini, ruka kama chura, ruka kama chura, ruka kama chura. Ngadanga dangwa choko choko, eje mwana nowa. Ruka kama chura, hivyo, nenda hivi kama chura, kama chura, kama chura. Heti chini.
Asante.
Asante Malkia.
Kijana,
Sema Malkia.
unahitajika utoe kafara.
Kafara pia?
Naam, lazima ulete kafara, ndipo utengenezwe ukuwe kama chifu.
Kafara ipi hiyo? Kafara gani hiyo? Mimi niko tayari.
Mzee wa mababu, mweleze.
Basi sikiliza, utaileta nafsi ya watoto watatu. Watoto wangapi?
Watoto watatu.
Nimesema uongee vizuri, acha kuniiga.
Watoto watatu.
Unaniiga mimi wewe?
Umeniambia nilete watoto watatu
Na nataka watoto watatu, kisha utakuja na mayai ya nyoka.
pekee. Mayai ya nyoka tena?
Naam,
Mayai ya nyoka ndayatoa wapi?
usitaki jua, nami pia sitaki jua. Kisha utakuja na jogoo mweusi,
Jogoo mweusi?
jogoo mweusi, nyeusi titititi.
Jogoo mweusi? Jogoo mweusi wapo kweli?
Kijana, unataka kusaidiwa utaki?
Ningependa usaidizi, lakini hizi vitu navyovitaja ni balaa kuzipata.
Na kwa kuwa pia nguvu unazozitaka ni balaa kuzipata,
Lakini niko na nyinyi malkia hapa, ningependa mnisaidie.
lazima ugharamike kumbavu zako. Mganga dangwa tukutuku eze mwana na uwe ise.
Nimesikia
Kisha utaletea na kucha ya mzee Kobe.
kucha mzee Kobe pia.
Kucha ya mzee Kobe utaileta.
Mzee Kobe ndamtoa wapi?
Kisha ya mwisho utakuja na machozi ya chura.
Machozi, machozi ya chura.
Machozi ya chura. Na
Chura kwani wanalia pia?
utaileta machozi ya chura.
Na chura wanaishi kwenye maji, wakati wanalia tunajua vipi?
Sasa wewe nimeshakueleza yale yote yanahitajika.
Kijana,
Sawa babu.
kijana, kila kitu hapo ni cha maana sana,
Haya, malkia, nitazizingatia hizo vitu zote.
lazima uzilete ili nawe upate nguvu ya kutokomea kama bwana chifu na kutopatwa na risasi kama unavyosema.
Hivyo tu nikileta tu hivyo vitu zote, mimi nishamaliza maneno.
Naam, cha muhimu sana hapo ni damu.
Damu.
Hao watoto watatu pamoja na hiyo machozi ya chura.
Na kucha yake mzee Kobe.
Naam,
Haswa saa hizi hizi vitu navileta saa hizi kwa sababu hii kazi nataka kwenda kuitekeleza mara moja.
Haya.
Sasa hizi vitu mnipeni ruhusa nikazitafute.
Basi ondoka kinyuma nyuma.
Kinyuma nyuma pia,
Naam.
naam.
mbona nisiende na kimbele mbele?
Ondoka kinyuma nyuma. Kumbavu zako.
Naweza vaa kuvalia kofia yangu.
La! Ondoka kinyuma nyuma. Toka hapa.
Ondoka kijana,
Toka hapa.
Sawa, nimewasikia, tafadhali msije mkanipiga.
ondoka.
Mimi ni kazi nimewaletea tu.
Hujaniletea. Umekuja kutafuta usaidizi.
Asante.
Mzee wa mababu, hizo vitu vyote ambavyo umeitisha vitakusaidia wewe.
Naam. Basi Malkia, itabidi uondoke, mimi nianze kazi.
Naam. Kazi gani? Kazi ambayo umeshindwa kufanya mzee wa mababu. Hizo siku zote umeshindwa kufanya kazi.
Aliyesema nimeshindwa mimi nani?
Mimi
Mimi sijashindwa.
uliacha kloni yake mzee Kinyambizi ikaangamizwa.
Kutangulia sio kufika.
Nani ametangulia hapa?
Hapa na hapo uliza kibaba.
Hauna haba hata moja mzee wa mababu.
Asante.
Naondoka mzee wa mababu, ila hakikisha umekamilisha kazi yote. Utafute mwili wake Agent X na utafute jinsi na ambavyo tutarejesha nyoyo zake huyo clone wake Kinyambizi,
Asante.
ili nawe upate sauti.
Asante.
Ninaondoka.
Mimi salama